Ndugu wanahabari, kamati ya utendaji ya Chama cha Walimu wilaya ya Ludewa iliyoketi katika kikao chake cha dharura mnamo tarehe 16 mwezi wa 7 2023 ikiwa na ajenda moja tu ya kujadili hali ya chama cha walimu kwa sasa. Ndugu wanahabari, wajumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Ludewa baada ya mjadala hawakuridhishwa kabisa na mvutano na migogoro ya viongozi ndani ya chama cha walimu. Ndugu wanahabari, kikao hicho cha kuti kilisoma barua ya katibu mkuu wa chama cha walimu Tanzania ikiarifu kuwa makuti 18 akiwemo kuti wa Njombe Mwalimu Tobias Kasambala Sanga na baadhi ya viongozi wa kitaifa walifutiwa wanachama wa chama cha walimu Tanzania, huku barua hiyo ikirejelea vifungu vya katiba ya chama cha walimu ibara ya 41, 41.1, 41.2 na ibara ya 37. Ndugu wanahabari, wajumbe waliradidi vifungu hivyo na hawakuliona kosa lolote ambalo lingewaondolea wanachama wao au makuti 18. Zaidi ya hayo, mchakato huo ulikiuka katiba ya chama cha walimu toleo la 6 ya mwaka 2014 kwenye ile ibara ya 41.2. Ndugu wanahabari, tarehe 25 mwezi wa 7 2023, katibu wa chama cha walimu mkoa wa Njombe alitoa tangazo la nafasi wazi ya mjumbe wa kamati ya utendaji taifa anayewakilisha mkoa wa Njombe. Tangazo hili limeendelea kuwasikitisha walimu na wajumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Ludewa. Kama kamati ya utendaji wilaya ya Ludewa tunatoa tamko. Tamko la kwanza, kamati ya utendaji ya chama cha walimu wilaya ya Ludewa haifurahishwi hata kidogo na mivutano ya viongozi wa kitaifa wa chama cha walimu. Hiyo moja. Lakini mbili, kamati ya utendaji ya chama cha walimu wilaya ya Ludewa haikubaliani na mchakato uliotumika na hatimaye kumfuta wanachama wa chama cha walimu Tanzania kuti wa Njombe na makuti wenzake. Tatu, kamati ya utendaji ya chama cha walimu wilaya ya Ludewa imeazimia haitashiriki katika uchaguzi wa kuti uliotangazwa na katibu wa chama cha walimu mkoa wa Njombe. Lakini mwisho, wajumbe wa kamati ya utendaji wilaya ya Ludewa na walimu wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa inawataka viongozi wa kitaifa wa chama cha walimu Tanzania kuyaishi malengo ya uanzishwaji wa chama cha walimu ili kurejesha imani ya walimu kwa taasisi yao pendwa ya chama cha walimu Tanzania.
Endapo tutafanya uchaguzi kama uchaguzi wa ku replace hii nafasi ya Kuti, itakuwa bado tunamnyima haki yake. Maana yake tutakuwa na sisi bado tunakiuka katiba. Sasa sisi tunachoomba tutembee kwenye katiba, kwa sababu kuna watu walifanya, na sisi tungekuwa tuna maamuzi kama hayo, hao waliokuwa wamesimamishwa wangerudi.
Viongozi kuna kitu ambacho hawajajua kuwa wamiliki wa chama ni wanachama. Bila wanachama manake hatuna chama. Wao tumewapatia dhamana watuongoze ili kufika yale malengo. Kwa maoni yangu mimi kama mwanachama, afu pia ni mwakilishi ambaye nawakilisha walimu wa shule za msingi wilaya ya Ludewa, kuwa sisi kama tutaungana kwa pamoja, tuna uwezo wa kuwaondoa katika nafasi zao. Hivyo natoa rai, badala ya kulumbana wao kwa wao, wamalize migogoro yao, waende wakawatumikie walimu wa Tanzania ambao tumewaweka katika hizo nafasi.
Ndugu wanahabari, hoja yangu ni kusisitiza kuwa katiba irekebishwe ili yale makato yaliyoko kikatiba ya 2% ipungue angalau iwe 1%. Kikubwa zaidi kinachohitajika ni kusimamia rasilimali fedha itumike ipasavyo kwa matumizi yaliyo sahihi, kuliko kupoteza muda ukawa na 2% Sehemu kubwa ni malumbano badala ya kutetea haki za wanachama.
Wanapotuingizia uchaguzi mpya, kitu ambacho wangeweza kukaa na viongozi wetu au hao makuti wakayajadili yakaisha, chama hakitaingia katika hasara yoyote. Lakini tunapoelekea sasa, tunakwenda kuingizwa katika hasara ya kutumia rasilimali pasipo sababu za msingi. Rai yangu, tunaomba viongozi wetu wakae wayajadili haya yaishe.
Nashauri hata wilaya nyingine tuungane pamoja kupinga hili swala la uchaguzi lisifanyike, kwa sababu sisi watu tuliotuma tuna imani nao na hawana shida yoyote.
Kitendo cha kuwavua wanachama makuti ambao wamechaguliwa na wanachama ambao ni hai bila kufuata katiba ya CWT ni ukiukaji mkubwa sana wa haki za wanachama, lakini pia ukiukaji mkubwa sana wa katiba yetu ya CWT. Kwa hiyo niombe sana wasitoke kwenye katiba kwa maslahi yao binafsi.
Kutokana na hicho imetokea wanachama wengi wasiwe na imani na chama cha walimu. Hivyo basi, wanachama walio wengi wanaomba uongozi wa kitaifa, kama inawezekana, Mheshimiwa Rais anatusikia, atusaidie, aingilie kati hii migogoro inayoendelea.